Bwana, sasa mechi 10 za kumshughulisha mpinzani wake ndio Simba anakwenda na mwendo huo. Watu wamepigwa pigwa sana hapa, wamepigwa pigwa sana. Wewe ukisikia sauti ya Ahmed Ally ni ya kujiamini mno. Aliyethubutu kuzigusa nyavu za Simba kwenye hizi mechi 10 ni Kagera Sugar.
Peke yake.
Si ndio jamani?
Tena akazigusa mara mbili yani.
Mara mbili, lakini yeye akinywa ngapi? 5.
Tano.
Huyo ndo alithubutu kugusa nyavu za mnyama.
Hivi kumbe ni kuthubutu eh?
Alithubutu, hao wengine wameshindwa.
Nyuki mwenyewe kashindwa. Na Nyuki hajawahi kugusa nyavu za Simba tokea amepanda ligi kuu Tanzania bara.
Za Simba.
Hajawahi lini?
Bwana we.
Ni ubaya ubwela.
Ukweli ubaya ubwela.
Na
Sema kocha wao anafanya kazi nzuri sana, Fadlu Davids. Ameisuka Simba kiulinzi, imekuwa imara sana. Hata nafikiri timu nyingi huwa zinashindwa kupata balance ya kwenda kuattack na kwenda kuzuia. Ye Fadlu Davids ametengeneza hiyo balance vizuri sana. Waangalie hata Simba akienda kuattack, wana attack kwanza na idadi nzuri tu ya wachezaji, takriban wachezaji 6 wanakuwa kwenye eneo la mpinzani, mafullback wawili, viungo watatu washambuliaji, plus pia na mshambuliaji wa kati mmoja. Kwa hiyo wanakuwa takriban wachezaji 6 kwenye eneo la mpinzani. Lakini huku nyuma pia wanabaki na wachezaji wanne. Atakuwepo Hamza Che Malone, juu yake pia atakuwepo Ngoma pamoja na Kagoma. Kwa hiyo wanakuwa ni wachezaji wanne pindi ambapo timu ina mpira wanabaki kule nyuma, wanakuwa naro kwenye uso wa goli, alafu wanakuwa compact sana. Kwa hiyo hata zikitokea counter attack, ni counter attack ambazo wapinzani walalazimikia kupitia pembeni, sio kwenye ule uso wa goli. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa mpinzani kupata zile counter attack ambazo zitapita pale katikati, na hizo ndio counter attack ambazo zinakuwa hatari sana. Ukijaribu labda kutengeneza counter attack ambayo itapita katikati, haiwezi kupita. Unakutana na Kagoma ambaye physically yupo fit, ni mchezaji ambaye ni mpambanaji, ana ule ugumu fulani, kwa hiyo kukatiza pale ni ngumu sana. Kuna Ngoma pale ambaye japokuwa age imeenda, lakini halazimiki kucover distance kubwa, kwa hiyo wanakuwa hapo karibu karibu sana. Kwa hiyo kuzuia zile counter attack za kati Simba inakuwa ni rahisi sana. Eneo ambalo huwa analiacha wazi ni pembezoni mwa uwanja, na ukienda huko pembezoni mwa uwanja huwezi ukafunga goli huko. Kwa 90% magoli yanafungwa kwenye ile sura yenyewe ya goli. Njia nyingine ambayo labda unaweza ukasema uitumie labda ni kama huwezi kutengeneza zile counter attack za kupitisha mpira chini, utataka kuvusha mpira nyuma safu ya ulinzi ya Simba, upige labda hiyo mipira mirefu, uvushe mipira nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba. Ukienda pia tena kufanya hivyo, unakutana na Kamara ambaye ana timing nzuri ya kusweep. Kwa hiyo ukisema uteremshe nyuma mipira nyuma safu ya ulinzi ya Simba, Kamara anaenda kusafisha hiyo mipira yote. Ni nadra sana, ni mara chache kumuona Kamara akitoka golini alafu akiukosa mpira. Timing.